Bwana, gazeti Nipashe ukurasa wa kwanza. Chadema walikuwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema walikuwa wamekubaliana kuto kuingia kwenye vikao vya bunge, wanahitajika karantini siku 14, lakini ya Mungu mengi, lakini sio mkurugenzi mtendaji.
Ndio. Ingawa shetani nao sio machache.
Sasa jana 11 wameenda kwenye vikao kama kawaida, wameenda na wengine wametoa hoja, wamechangia bungeni.
Ndio.
Kwa hiyo gazeti Nipashe wakaandika wabunge 11 wa Chadema wakaidi maagizo ya Mbowe.
Walikuwa ni 11.
Yes, 11 walifika. Gazeti Mtanzania wameandika wabunge 10 Chadema wagomea agizo la Mbowe. Kwa nini wanasema Mbowe na sio agizo la chama?
Swali la msingi.
Kwa hiyo 11 wameenda jana wakawawakilisha wananchi wao. Wanasema wao kama wabunge wanawakilisha wananchi, wananchi ndio waliowatuma. Kwa hiyo wananchi hawajawaambia wakae ndani. Kwa hiyo sasa sijajua kama Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kitachukua hatua za kinidhamu dhidi ya wabunge hao waliokaidi agizo na azimio la kikao cha chama, kwamba itawatimua au watawaacha waendelee kukaa hivyo hivyo, labda watawatulia kwenye magrupu, kwa sababu pia wakiwatimua sasa hivi ruzuku pia itapungua kwa hiyo ya chama.
Ya chama eh?
Kwa hiyo mbinu ya kivita ni kuacha uende nao mpaka inapokuwa mmemaliza ile wakati ule.
Chadema jumla bungeni ina wabunge wangapi?
50 na viti maalumu. Majimbo walikuwa nayo zamani 35, baadaye wengine wakaunga jitihada, wengine Nassari na Tundu Lissu wakapoteza nafasi zao. Kwa hiyo kwenye 30 hivi na nadhani, lakini pia wana wabunge wa viti maalum.
Okay.
Na hapo wabunge ambao wametangaza kabisa kwamba wao hawatarudi tena safari ijayo. Mfano mbunge Lwakatare ambaye ni wa Chadema.
Lwakatare.
Kwa hiyo anaweza kaamua kuingia kwenye vikao kwa sababu yeye hana mpango wa kurudi.
Lakini Lwakatare kwani alikuwepo jana?
Hakuwepo, ndio maana nasema pengine leo idadi itaongezeka. Kwa maana kwamba he has nothing to lose. Kwa hiyo akaamua kuingia kwenye vikao.
Lakini hiyo tafsiri yake ni nini Sam? Kwa uongozi wa chama.
Msitupeleke peleke. Kwenye uongozi wa chama msitupeleke peleke.
Manake hamna ushawishi kwa watu wenu.
Ndio maana nasema msitupeleke peleke. Na pia mimi nachojiuliza kwamba hao 11 pata wapi Confidence? Yaani unajua tunapongelea Chadema 2015, 2014, mwenyekiti chama kikiamua, kilikuwa chama kinaamua kweli yani. Kwa hiyo sasa hivi naona sitimpeleke peleke me. Kwanza mimi kwenye kama 30 ana sababu kwamba mimi si mshanitoa kwenye magrupu. Na anasema kwamba kama ujumbe umetuma kwenye magrupu mimi sikuupata kwa sababu simo kwenye grupu. Kwa hiyo 11 pengine leo idadi itaongezeka.
Okay.
Kwa sababu kama watu kama ulikuwa nakwambia kina ulimtaja Lwakatare, yeye amesema bungeni arudi tena, kwa hiyo has nothing to lose. Kwa hiyo atakuwa ana nani, anaweza akaja akatende.
Ungekuwa mwenyekiti ungefanyaje? Ungekuwa Mbowe?
Ngapotezea tu.
Ungekausha eh?
Kwa sababu Ukitimua ruzuku pia inashuka.
Ungefunika kombe.
Kwa hiyo naacha tu. Mtu mwingine anakuchokonoa. Unajua katika watoto kuna watoto ambao ni wasikivu. Leo kuna watoto ambao ukimuuliza kama baba utaniambia nini? Yaani hivyo kwa hiyo wote ni watoto wangu hawa. Na watoto wangu si wote malaika. Kama Yesu tu alikuwa na Yuda, mimi Mbowe ni nani? Nikawa na wote na kina Petro nikiwaambia mguu upande wanaenda. Kwa hiyo na sasa kuna wengine pia walikuwa wanakuja kwa wakati. Wanasikilizia bwana wameingia ngapi? Silinde kaingia, si nani? Anamtumia message kwa naye anaingia.
Anakuja.
Hey. Bwana jana vigogo wawili wa maabara ya corona wasimamishwa. Dr. Nyambura Moremi ndo ametrend jana. Kwa maana kwanza alipata hii uteuzi huu akiwa na umri mdogo sana, lakini pia bado ni binti binti. Kwa hiyo viongozi wawili, yeye kama mkuu wa yeye maabara amesimamishwa na mwingine tena kupisha uchunguzi ambao unafanyika.
Okay.
Mheshimiwa Ummy Mwalimu aliunda jopo la maprofesa kwa ajili ya kuweza kuchunguza kuhusiana na ishu ya mapapai, mbuzi kuwa positive. Kwa hiyo kamati itachunguza na tunaamini kamati itatenda haki. Swali langu tu la kujiuliza kwamba iwapo ikibainika kwamba hawa viongozi, yani kwa sababu wataalamu wa maabara wanakuambia kuna positive lakini inaitwa false positive. Alafu kuna negative ambayo ni false negative.
Okay.
Mfano kama mashine ni ya kupima corona, ukaweka papai, utapata positive, lakini kitaalamu inaitwa false positive.
Positive.
Sasa kama itaonekana wakatoa maelezo yao ya kinani kwamba hawa wako vizuri,
Ikaonekana hapo vizuri. Unaelekea wapi bwana Sam?
Kwamba
Unakwenda wapi labda unakwenda wapi?
yeye ataambia sasa mrudi kwenye ile nafasi. Alafu Dr. Nyambura atasema na mimi bwana, naona bana mimi niendelee na shughuli zangu zingine, labda kuna watu wananitaka kama dada Mwale naye alivyoendaga zake mbele, kwa naye anaweza akasema na mimi nimepata huko mbele naenda zangu niende.
Mimi nijua labda unataka kuuliza kwamba pia matokeo yakiwa kinyume chake yatatangazwa.
Kinyume chake
Kwamba bwana kumbe hapakuwa na shida. Mimi nijua unaelekea huko.
Tangazo hilo nalo atalitoa. Na huo ujasiri wa kutoa tangazo hilo kwamba nilichemka, nani anaweza
Kwa sababu si ndio tume imeundwa. Manake tume ndio imeanza kazi. Na tume inaweza ikapata majibu yote, inawezekana.
Ndio ya kisayansi.
Ndio ya kisayansi. Kwa sababu hii ni sayansi unajua.
Kwamba ndio, hapa hamna siasa hapo.
Ndio nakuuliza mtatangaza kwamba bwana, kumbe bwana hapakuwa na tatizo.
Kwamba kilichofanyika
Maabara ziko fresh, watu waliokuwa wanasimamia maabara wako fresh.
kutokana na ueledi wako nikuulize sasa, hapo tatizo litakuwa liko wapi? Tatizo litakuwa
Si nimekuuliza sasa, mimi nakuuliza wewe swali unarudishia.
wewe umeniuliza kama iwapo majibu yatakuwa positive,
Yani kwamba kumbe bwana hapakuwa na shida, maabara hapakuwa na shida na watu wa maabara pia hawakuwa na shida.
hapakuwa na shida. Utauliza watatangaza?
Ndio nakuuliza wewe sasa.
Mimi ndio watatangaza ndio
Yaani Dr. Sam vipi mtatangaza?
na kujibu ndio tutatangaza. Na mimi nakuuliza swali. Kwa hiyo shida iko wapi?
No, hapana shida, mimi hapana shida, mimi nitaka kujua tu mtatangaza.
Ndio tumetangaza kwamba hapakuwa na shida.
Basi asante kwa ufafanuzi Dr.
Kwa hiyo ndugu waandishi watauliza kwani shida sasa iko wapi? Yaani
No, tasema tu tulitaka kufahamu kama mtatangaza. Asante kwa ufafanuzi Dr. Sam.
Hii ndio hali ya chakula nchini ilivyo. Gazeti Nipashe ukurasa wa kwanza. Korona yang'oa vigogo wawili maabara kuu. Waziri Ummy aunda jopo la uchunguzi na utekelezaji wa agizo la JPM kuhusu utata wa vipimo. Wabunge 10 Chadema wagomea agizo la Mbowe. Mbunge wa CCM arusha kombora kwa upinzani waliokimbia bungeni. Mchungaji Peter Mitimingi afariki. Story kwa ukurasa wa 5.
Katoa kombora gani?
Kwamba kwenye vita watu wanakaa vitani wanaenda kupambana, nyinyi mnaenda kujifungia.
Lakini ikiwa vita ya bunduki tofauti, vita ya corona babu.
Hiyo unakufa peke yako.
Awe.
Angalau kuna kuwaga na mnara mashujaa.
Eh bwana, wacha. Hata wewe Sam. Honestly speaking.
Mimi ujanja wangu, yaani kipindi hiki hapa, kipindi
Sam muoga huyo. Ujanja wa mdomo tu huo. Usikutishe.
hiki mimi kwa kweli nimegeuka mmoja kati ya mabwege wa nchi. Kipindi hiki sijifanya mjuaji.
Kwa hiyo hivi siku ile tulimchezea wimbo wa Mume Bwege?
Wabushoke.
Kwa hiyo leo
Leo tafuta mwingine, chaguo la msikilizaji
ina maana ubwege unaupenda sana.
kwenye baadhi ya mambo. Ina kipindi hiki hapa.
Kwa hiyo bora uwe bwege kuliko kujifanya mjanja alafu
Sisi tutakuwa nani Mloganzila. Kweli kaka.
Kwa hiyo bora uwe bwege kuliko kujifanya mjanja alafu uka tuf.
Ukaenda. Yaani afu utasikia tu bana asizidi 11. Hapo tutachagua tu Kusaga, Sheba. Bosi Seba unajua hawezi kugusa hapo.
We, hivi tusicheke ujue mimi sitaki.
Ndio nakwambia, kwa bwana tu uwe mjinga ujifunze. Ukisikia bwana kaa ndani, usijifanye nimeshakaa sana ndani mimi.
Kwa hiyo tukubali kuwa mabwege ili tupone.
Kuna mambo sio kila kitu sasa.
Kwa hiyo sisi ni mabwege.
Kwa hili la corona hili.
Kama ile la corona.
Mbona
Tuwe pole.
sisi ni sema ni wote basi. Sisi ni mabwege.
Alafu umesikia Sam?
Katika ile la corona mimi ni bwege.
Sam, usiogope kuwa bwege.
Tu
Kwa sababu Sam kwa mfano leo hatuombei, lakini Sam ukaondoka, mkeo bado mdogo.
Hata mbona hutaki kusema?
lakini nilishatoa ufafanuzi hapo humu ndani.
Ndio nasema shemeji bado ni mdogo.
Nilitolea ufafanuzi.
Lazima ataolewa.
Na ndio nilitoa ufafanuzi kwamba kaburi lazima liwepo kwenye eneo langu la nyumba. Yaani regardless umri wa shemeji yenu ulivyo, lakini nitakapolala ni ile
Zombie.
Kwenye gate.
kwenye geti ukiingia kushoto ndio mwili utakapokuwa umelazwa.
Ili iweje?
Chochote kitakacho kinaendelea na mume mwingine. Unajua hamna jambo baya sana kwenye maisha kama mwanaume mwingine akakaa na taulo sebuleni kwako, yani alafu wewe Lazima utanyanyuka tu pale. Utasikia, hii nyumba bwana tuame hii. Kila siku namuona bwana kama marehemu anakuja hapa. Kwa sababu na hivi nilivyokuwa mfupi na hii rangi ya weusi, hakuna mwanaume anaweza kusimama katika jambo la namna hiyo.
Ukiibuka unatisha.
Ukiibuka tu. Wewe ni jambo la hatari sana. Nyie akina sasa ndio mtajifanya pale. Shemeji mimi niko naye tunadonyoa pamoja pale. Na kutia moyo, na kutia moyo.
Sasa Samu, wakati wewe una matarajio hayo, inawezekana wewe mume mwenzio akawa yani ndo anakuja anapalilia kaburi. Yani hana noma.
Huyu ana mbinu za kivita sasa. Kila siku anabadilisha msalaba kila wiki.
Yani
Na maua.
Huyu atanishinda.
Tena zikifika anniversary zako ile si umetimiza mwaka mmoja, yeye ndo anamkumbusha sasa. Yani wife ashasahau.
Yaani wife kasahau.
Anaambia bwana, unajua jamaa akatimiza mwaka, itabidi tufanye ibada kidogo ya kumbukumbu.
Hapo sitaki kabisa. Gazeti Uhuru wameandika wafanyakazi wa saluni watakiwa kuchukua tahadhari ya corona. Saluni zote za kike na za kiume. Utata vipimo vya corona watikisa vigogo maabara. Alafu wabunge CHADEMA mgomea Mbowe. Ujenzi wa reli ya kisasa wafikia 76%. Gazeti Majira ukurasa wa kwanza. Corona ya kwenye papai yatumbua vigogo wawili, ni kwa lengo la kupisha uchunguzi. Vigogo 6 kesi ya bilioni 75 waomba mwafaka kwa DPP. Namaliza na gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu, ukurasa wa kwanza. Mbowe amvaa Rais Magufuli pamoja na spika, asikitishwa na kauli za kubeza karantini ya wabunge wa CHADEMA, apanga kulihutubia taifa siku hii ya leo. Papai mbuzi wenye korona wazua balaa, serikali yachukua uamuzi mgumu. Waziri Ummy Mwalimu aunda tume kuchunguza maabara kuu. Gazeti Mwananchi wameandika ukurasa wa kwanza wa Mgwira atunga wimbo wa korona akiwa karantini.
Philip hajampata bado.
Akimpata hapa atatuletea wimbo ule. Kwa maana Mgwira Ndio.
Atupe hata kapela.
Wimbo kabisa?
Atakuwa amesha rekodi kweli?
Wimbo kabisa?
Wimbo kabisa.
Atakuwa hajaingiza vocal, hajaingia studio bado. Si upo karantini?
Afu masa kuna mtu hivi ana rekodi matukio yake kila siku. Anaweza kutoa documentary moja nzuri sana.
Kuhusu karantini.
Day 1 in quarantine, day 2 in quarantine, anakuwa na activities, anafanya nini, anatunga nyimbo, anakulaje, nini, anaweza kuja kuwa inspire wengine baadaye.
Lakini bado anapiga kazi eh?
Akiwa nyumbani.
Kwa maana ya kutokea nyumbani, bado yupo kazini, lakini kutokea karantini.
Akiwa karantini.
Okay.